Naam. Na katika habari nyingine, wasiwasi umeendelea kuongezeka nchini Kenya Jumanne kwamba inawezekana wapo waathirika zaidi waliokaa na njaa wakati wachunguzi wakiendelea na msako baada ya kupata dazani za miili kwenye kaburi la pamoja. Polisi imetumia siku kadhaa kupekua katika msitu wa Shakahola karibu na mji wa mwambao wa Malindi baada ya kupokea taarifa ya dhehebu linaloelezwa kuwa la udanganyifu linaloongozwa na Paul Mackenzie Nthenge ambaye aliwataka wafuasi wake kuacha kula hadi wafe njaa wakimtafuta Mungu.
The penal code might not be sufficient, but we will look at and see depending on what kind of evidence we get.
Kanuni ya adhabu inaweza isitoshe, lakini tunaangalia na kuona kulingana na aina gani ya ushahidi tunaopata ili kuruhusu kupeleka mashtaka yanayoendana na uhalifu ambao umetokea hapa, ambao ni wa kutisha. Kwa kuanzia, pengine tutazingatia hata kumshitaki mtu huyo kwa uhalifu unaohusiana na ugaidi kama vile itikadi kali.
Vyanzo vya habari vya polisi vimeiambia AFP jana jioni kuwa idadi ya vifo imefikia 73 wakati watu kadhaa wakiwa wameokolewa na kupelekwa hospitali. Ugunduzi huo wa kusikitisha umeleta mshtuko kote nchini na kumfanya Rais William Ruto kuahidi kupambana na vuguvugu la dini zisizokubalika, kukiwa na hofu kwamba idadi ya watu walioathiriwa inatarajiwa kuongezeka zaidi. Inaaminika kwamba wafuasi wa kanisa la Good News International wanaweza kuwa bado wamejificha katika msitu wa Shakahola na wako katika hatari ya kifo ikiwa watapatikana haraka.